Ikiwa Saba Saba inaelekea ukingoni, kama kawaida yetu haipiti siku bila kuanzia banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo Mamlaka ya Mapato Tanzania imetembelewa na balozi wa kodi Mheshimiwa Subira Mgalu. Hebu tuingize hapo ndani, twende tukamuone na kumsikiliza.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Subira Mgalu, ni balozi wa kodi. Leo nimetembelea banda hili la TRA katika maonyesho haya ya 46 yanayoendelea. Kwa kweli kwanza nataka niwapongeze TRA kwamba banda lao ni zuri, lakini kikubwa katika elimu inayoendelea kutolewa hapa. Kwa taarifa ambayo nimepokea kwamba wananchi wengi wamejitokeza kwanza kupata elimu, lakini kipekee pia hata wawekezaji wamejitokeza kupata elimu ya masuala ya kodi ya tax structure ya nchi yetu, na inaonyesha baada ya maelezo mbalimbali wawekezaji hao wamevutiwa kuwekeza nchi yetu. Kwa hiyo hii inaendana sambamba na mpango wa serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka niseme kwa wale wote waliotembelea banda hili, kama Watanzania kawaida wamepata elimu mahususi hususan katika kampeni inayoendelea ya kutoa risiti na kudai risiti. Pia imepokelewa taarifa ambazo zinaonyesha wengine pengine hawatoi risiti na TRA au maafisa waliokuwepo hapa wameshughulikia. Lakini lingine ambalo nimefurahi ni kwamba kipo pia kitengo hapa cha maadili ambayo inatoa fursa kwa Watanzania wenzetu ambao kama wanaona mwenendo wa maafisa wanaoshughulika na masuala mazima ya kukusanya kodi sio mzuri, wana kila sababu ya kutoa taarifa na zikashughulikiwa, kama ambavyo hata Mheshimiwa Waziri alisema kwenye Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alisema kwenye bajeti ya serikali kwamba bado wapo wafanyakazi ambao sio waaminifu, wanaweza wakatoa makadirio makubwa, lakini baadaye wanaporuhusu mazungumzo utakuta hayo makadirio yanashuka. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kushirikiana na mamlaka hii ili kuweza kutoa taarifa kwa maafisa hao. Lakini pia nimeona idara ya sera, utafiti, sera na mipango. Tanzania tunasema pengine wigo wa walipa kodi ni mdogo, lakini kupitia maelezo hapa TRA imejipanga vizuri kupitia idara hii kufanya tafiti ili kuongeza idadi ya walipa kodi na kupunguza wale walipa kodi wachache ambao wanalipa kodi nyingi. Lakini sambamba na hilo nimeona pia kuna kitengo cha misamaha ya kodi kwa taasisi za kidini na watumishi wa serikali, na namna ambavyo pia kitengo hiko kimeziba mianya mbalimbali iliyokuwa inatumika kwenye misamaha hii. Kwenye taasisi za kidini zinapewa misamaha, lakini watu binafsi ndio walikuwa wanafaidika. Lakini la mwisho pia nimeona kuna vilabu hapa vya elimu ya kodi vya sekondari na vyuo, kwa hiyo ambayo inaandaa vijana wetu hawa kuwa wazalendo na kuendelea kuhamasisha ulipaji wa kodi. Nichukue fursa hii mimi kama balozi wa kodi niendelee kuwaomba Watanzania, zimebaki siku chache, waje kwenye banda hili waweze kujifunza zaidi, ili kwa pamoja sote tuweze kutii sheria bila shuruti, kwanza ya kudai risiti kwa kila manunuzi tunayoyafanya, lakini kwa wafanyabiashara kutoa risiti kwa kila mauzo wanayofanya. Naamini tukishirikiana kwenye elimu hiyo na tukatekeleza, tuna uwezo wa kuiwezesha serikali yetu kama taarifa ambayo mmeisikia. Mamlaka yetu ya mapato kwenye mwaka wa fedha ulioisha Juni 2022 imekusanya zaidi ya trilioni 22.28, ikiwa ni asilimia 99 ya lengo ya kukusanya trilioni 22.48. Tumeanza mwaka wa fedha mpya ambao serikali inatarajia kukusanya trilioni 41.48 ili ituletee maendeleo katika sekta mbalimbali. Na TRA imekasimiwa kukusanya kama trilioni 23 kupitia ushirikiano wetu wa Watanzania na namna ambavyo tutakuwa tumekwiva kwa elimu tutakayoipata hapa, tuna uhakika mamlaka hii itavuka lengo. Lakini wapi zinakwenda hizi kodi zetu? Ni kwenye ujenzi wa barabara, uendelezaji wa miradi ya kimkakati, huduma za maji, elimu bure kama mnavyofahamu imeongezewa mpaka elimu ya kidato cha 4 na kidato cha 5 na cha 6, lakini ujenzi wa miundombinu ya elimu mbalimbali, utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kujenga taifa letu. Asanteni sana.